Katika somo la siku ya leo kuna vitu viwili ambavyo ningependa kushirikisha na imani mpaka mwisho somo hili utakapolisikiliza litaenda kufungua kuweza kuelewa ni njia gani ambayo unapaswa kuweza kuipitia ili mwisho wa siku uweze kujikwamua kiuchumi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ningependa kwenda kukizungumzia, nitaanza kwenye kuzungumza hatua za kufuata ili uweze kupata ujuzi ambao unaweza kulipa katika maisha yako, lakini vile vile mwishoni nitazungumzia aina nne za ujuzi ambazo mtu yoyote yule atakapokuwa serious kuweza kujifunza aina hizi nne za ujuzi atakuwa na uwanja mpana sana wa kuweza kutengeneza kiwango cha fedha ambacho anakihitaji katika maisha yake. Yanaweza kusema ni moja kati ya nasema ujuzi ambao mtu anaweza kanufaika nao kwenye kumkwamua kiuchumi. Na nikumbushe kitu kimoja kwamba katika maisha sasa hivi unaposema kwamba nataka niweze kutengeneza fedha, swala la ujuzi hauwezi ukalikwepa. Swala la ujuzi hauwezi ukalikwepa. Lakini baada ya kuweza kuwa na ujuzi, swala lingine ambalo hauwezi ukalikwepa ni kuweza kuuza ujuzi au product ambayo inatokana na ujuzi uliokuwa nao. Ni vitu ambavyo hauwezi ukavikwepa. Ndio maana kuna watu wengine ambao wanaweza kusema kwamba bwana, mimi na ujuzi lakini mwisho wa siku haunufaishi kwa chochote kile. Sawa, una ujuzi, ushatafuta ujuzi, lakini ule ujuzi uliokuwa nao unauza katika maeneo ambayo ni sahihi? Licha kuweza kuuza katika maeneo ambayo ni sahihi, ujuzi wako unajua jinsi ya kuweza kuuza? Kwa sababu hilo ni swali la kwanza kabisa ambalo unapaswa kuweza kujiuliza baada ya kuweza kuwa na ujuzi, kwamba nimetafuta ujuzi, lakini huu ujuzi niliokuwa nao nauuza kwa usahihi katika sehemu ambayo ni sahihi? Kwa sababu unaweza kuwa na ujuzi ambao unaweza kubadilisha maisha yako, lakini endapo utatumia ujuzi wako katika eneo ambalo sio sahihi, obviously hauwezi ukanufaika na ujuzi uliokuwa nao. Lakini ni lazima uweze kujiuliza vile vile ujuzi uliokuwa nao umeuibua katika sehemu ambayo ni potential kuweza kunufaishwa katika maisha yako, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanatafuta ujuzi ambao hauwezi kunufaisha katika maisha yako, kwa sababu unakuta ule ujuzi una solve tatizo katika eneo au kwa watu ambao sio potential kuweza kuwanufaisha wao katika upande wa kipato. Unajua kuna aina mbalimbali za matatizo. Kuna matatizo ambayo ukiyapatia solution yanakuwa ni potential kuweza kukulipa katika kiwango kikubwa. Lakini kuna matatizo mengine ambayo utakapotafuta solution yake hayataweza kunufaisha katika kiwango ambacho inaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, tunasema katika uwanja ambao ni mpana zaidi. Kwa ni lazima uweze kujiuliza, okay, sawa, nina ujuzi huu au nina ujuzi huu hapa, lakini huu ujuzi ambao nimeweza kuchagua una solve tatizo la namna gani kuweza kunufaisha mimi? Kwa sababu fedha huwa inatokana, tunasema kwamba fedha huwa inatokana na utatuzi ambao unatumia kutatua matatizo ya watu wengine katika soko ambalo umeweza kuliselect. Kwa ujuzi tu sio ni kwamba nataka niweze kujifunza, nataka niweze kuwa nataka niweze kuelewa kitu hiki, nataka niweze kuelewa kitu hiki, hapana. Ni lazima uweze kuangalia ule ujuzi ambao unauibua katika maeneo gani na kwa ajili ya kuweza kusolve tatizo gani katika soko ambalo umeweza kuliselect. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu cha kuweza kuzingatia sana sana ni kuweza kuelewa kuna michakato miwili katika utafutaji wa ujuzi. Kuna mchakato wa kuweza kutafuta ujuzi, lakini sehemu nyingine ambayo ni muhimu zaidi kuweza kunufaika na ujuzi wako ni mchakato wa kuweza kuuza ujuzi ambao tayari unao. Sasa wengi wetu wanajichanganya hapa kwamba tunaenda kutafuta ujuzi, alafu baada ya kuweza kupata ule ujuzi ambao tumeweza kutafuta, tunaenda moja kwa moja direct sokoni bila kuweza kujua namna ya kuweza kwenda kuuza ule ujuzi katika soko ambalo tunataka tuweze kwenda kunufaika nalo. Kwa mwisho wa siku tunajikuta kwamba tunakuwa na ujuzi lakini ujuzi hautunufaishi kwa chochote, au tunakuwa na ujuzi ambao mwisho wa siku hautuingizii kiwango chochote cha fedha kwenye mifuko yetu. Sasa bila kupoteza muda, hebu tuende kuangalia hizi hatua ambazo mtu unapaswa kuweza kuzifuata pindi unapotafuta ujuzi ambao unaweza kubadilisha maisha yako au unaweza kubadilisha tunasema kwamba hali yako ya kipato. Kwa ina maana ni vitu ambavyo ni vya muhimu kuweza kuvizingatia na kuvichukulia hatua kama inawezekana, kwa sababu kama una karatasi au una kalamu ni vizuri kuweza kunote pembeni hatua hizi saba ambazo unaenda kushirikisha. Hatua ya kwanza kabisa ni kuweza kuwa na utambuzi binafsi, kuweza kujielewa, kwa sababu hichi ni kitu ambacho unaweza kusema ni ufunguo wa mafanikio kwa chochote kile ambacho mtu anakifanya. Usipoweza kuwa na utambuzi binafsi, unasema self awareness, ni vigumu sana kuweza kuwa na ujuzi ambao unaweza kukunufaisha katika maisha yako. Na nazungumzia self awareness ili uweze kuelewa kwamba labda mfano kama ni mimi napenda sana sana kuweza kusaidia watu katika eneo gani, Au huwa nikifanya kitu gani huwa napata utoshelevu fulani ambao naona kwamba napata ile hali ya kuendelea kufanya kile kitu mara kwa mara. Kwa utambuzi binafsi ni kuweza kuelewa kwamba unataka kuweza kuspecialize katika eneo gani ambalo unaona kwamba unaweza ukatumia uwezo wako ipasavyo. Kwa sababu usipokuwa na utambuzi binafsi unaweza ukachukua tu ujuzi ili ni ujuzi, na mwisho wa siku ule ujuzi ambao utakuwa nao unaona kama ni mzigo katika maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kuwa na utambuzi binafsi katika maisha yako na ukaweza kuelewa kwamba mimi nataka niweze kuspecialize katika eneo gani ambalo naweza nikatumia uwezo wangu ipasavyo au 100%. Au unaweza kuangalia vile vile kwamba ni sehemu gani ambayo napenda mimi kuenda kutumika vizuri zaidi. Unaona, ni eneo gani sana sana ambayo napenda kwenda kutumika zaidi kama daraja katika maisha ya watu wengine. Kwa sababu you have to understand this kwamba nimesema ujuzi ambao hauna utatuzi katika eneo fulani katika maisha ya watu wengine hauwezi kukunufaisha kwa namna yote ile katika maisha yako, hasa katika upande wa kuweza kutengeneza fedha. Kwa hiyo kuwa na utambuzi binafsi. Namba mbili, chagua eneo kutokana na utambuzi wako. Dada bwana, mimi napenda sana sana masuala ya biashara, napenda mambo ya mahusiano, napenda mambo ya kitu fulani kitu fulani. Sasa katika lile eneo jaribu kuweza kuangalia kwamba okay, ni ujuzi wa namna gani katika hili eneo ambao naweza nikautumia ipasavyo na mwisho wa siku ukanufaisha mimi kwa kuweza kuwanufaisha wale ambao katika lile eneo. Kama ni mahusiano, kama ni biashara, you have to find that area. Na kwa sababu ukisema kama ni mahusiano, mahusiano yana vipengele vingi sana. Unaposema kwenye biashara, biashara ina vipengele vingi sana. Kwa hiyo ni lazima uweze kufanya niching katika ile area ambayo umeweza kuiselect ili mwisho wa siku uweze kutafuta ujuzi ambao utakuwa na manufaa kwa watu ambao umeweza kuwalenga, lakini vile vile kwako kutokana na namna utakavyokuwa unatumia ujuzi wako kwa lengo lako, unasema targeted audience. Namba tatu, wekeza kwenye kujifunza. Unapo realize kwamba unapokuwa na self awareness na ukachagua eneo ambalo ungependa kuweza kupata ujuzi zaidi na kuweza kufanyia kazi katika lile eneo, ni vizuri ukaweza kuwekeza kwenye kujifunza. Kosa kubwa la watu wengi ambao huwa tunatafuta ujuzi katika maisha yetu ni kwamba, dada bwana, mimi nataka niweze kuwa sales and marketing expert. Sawa, ni vizuri. Dada, kwenye kujifunza nataka niweze kuwekeza kwenye kulipia courses mbalimbali, sawa. Dada, of course wengi wetu huwa tunaanza kwenye kusoma vitabu. Mimi huwa inakuwa ni hivyo. Lakini usomaji wa vitabu ni kama ina contribute 50% ya mafanikio ya ujuzi ambao unao. Kumbuka kwamba unaposoma vitabu vya mtu fulani, haongei na yule mtu. Ana share experience nayo, lakini not 100%. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kusoma kitabu na kuzungumza na mwenye kitabu. Unaona? Kuna tofauti kubwa kati ya kusoma kitabu na kuzungumza na mwenye kitabu. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kusoma kitabu inakupa ni 50% za kuweza kuwini kutokana na ujuzi ambao utakuwa unatafuta. Lakini kuwa na mtu ambaye atakusaidia kwa ukaribu. Ndio maana kwa namba ndio tunasema kwamba tafuta mwalimu katika uwanja wako na ushirikiane naye, ni kwa sababu kujifunza kusoma vitabu, kuangalia YouTube channel, kusikiliza podcast haitajitosheleza. Kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima vita be missed out. Kuna maswali ambayo utakuwa nayo na kile kitabu hakiwezi kusaidia kuweza kujibu yale maswali yote. Kwa unapokuwa na mwalimu, kile ambacho utakuwa unakisoma, kile ambacho utakuwa unakitazama, ukisikiliza, kupitia mwalimu ambaye utakuwa naye atakusaidia kuweza kufungua kwa zaidi ya pale ambapo umeweza kusoma. Kuweza kuelewa kwamba okay, nilisoma ndani hivi na hivi. Sasa hapa huyu mentor wangu au huyu coach wangu ananishauri kwamba labda niweze kufanya hivi na hivi na hivi. Kwa experience aliyokuwa nayo ananiambia niweze kwenda hivi na hivi na hivi. Au unaweza kumuuliza maswali ambayo atakupa mwanga zaidi wa kuweza kujua namna ya kuweza kuapply vitu mbalimbali kutokana na maarifa ambayo tayari umeshaweza kuyapata katika vyanzo mbalimbali. Kwa kuwekeza kwenye kujifunza, lakini usiwe na ile ego kwamba kwenye kusoma vitabu, kwenye kusikiliza video, kwenye kusikiliza na kuangalia video au kwenye kusikiliza podcast inajitosheleza. Tafuta mwalimu katika uwanja ambao upo na ushirikiane naye. Namba 5, tengeneza jukwaa lako na tumia ujuzi wako kwenye majukwaa yanayoendana na ujuzi wako. Kwenye kutengeneza jukwaa lako ina maana kwamba ulivyowekeza kwenye kujifunza, ulivyotafuta mwalimu and then akashare experience na wewe. Sasa ili uweze kufanya practice, ili uweze kuwa vizuri, ni lazima uweze kufanya practice kwa kutengeneza jukwaa lako ambalo utashare experience ya kile ambacho tayari umeshaanza kuwa nacho ndani yako, kwenye kushare ujuzi ambao unao. Kumbuka sio kutengeneza jukwaa kwa ajili ya kuanza kuuza. Wengi huwa wanakosea hilo. Mtu alishawekeza kwenye kujifunza, alishapata mwalimu, baada ya kuweza kumaliza mafunzo anakimbilia moja kwa moja kutaka watu waanze kumlipa. No.
Hao ni makosa makubwa sana. Na kama kuna mtu ambaye anakuambia kwamba labda njoo nikufundishe upate ujuzi ndani ya labda ndani ya miezi mitatu, ndani ya miezi minne unapomaliza mafunzo ya kuingiza fedha, that is nonsense. Huo ni uongo. Hata sisi wenyewe hatujapita katika hiyo mchakato. Tuliwekeza kwenye kujifunza, kununua vitabu, kusikiliza labda video YouTube, kusikiliza podcasts, unaona, tukatafuta walimu, tukalipia courses mbalimbali za kuweza kujifunza, lakini baada ya hapo tulitengeneza majukwaa kuanza kuwafundisha ili na sisi tuanze kupata experience. Na lengo la kuweza kutengeneza majukwaa ambayo unaanza kushare ujuzi uliokuwa nao ni kuweza tunasema kwamba niweze kutengeneza ile value awareness. Uweze kutengeneza, tunasema kwamba ili uweze kuexpose ile value uliokuwa nayo. Tunakuja kwenye principles zile zile, watu waweze kufahamu, wavutiwe na wewe, lakini vile vile waweze kuamini kwa kile ambacho unakifanya. Na kwenye kutumia majukwaa ya watu wengine, nenda katika mitandao ya mfano mtandao wa Facebook, join katika magrupu ambayo yanaendana na ule ujuzi uliokuwa nao. Kama ni mambo ya mapishi, join magrupu ambayo yanaendana na mambo ya mapishi. Lakini njoo kwenye tunasema kwenye nini? Kwenye upande wa hizi social medias, mfano WhatsApp, unaona vile vile kwenye WhatsApp, of course Facebook pia ni social media, lakini mtandao mwingine mzuri ni mfano ni WhatsApp Business na WhatsApp Messenger. Join kwenye magrupu ambayo yanaweza kawa na majadiliano ambayo yanaweza kaendana na ujuzi uliokuwa nao. Contribute katika zile engagement zinazokuwepo katika yale magrupu, uweze kujiexpose, uweze kujulikana, watu waweze kuelewa uthamani ambao unao. Kutengeneza jukwaa lako baada ya kuweza kuwa na mwalimu, baada ya kuweza kwenye kujifunza, na kwenye kuweza kwenye kujifunza of course inaweza ikalingi na namna kwa kutafuta mwalimu, kwa sababu kwenye kuweza kujifunza of course kwenye kusoma vitabu, kuangalia YouTube channel, mambo ya podcasts, unaona, kutafuta walimu, kulipa courses mbalimbali. Lakini hii ninachosema kwa maana kutafuta mwalimu wa uwanja wako ni uweze kuwa na mtu ambaye anakumenta wewe. Umeona? Na kwenye kutengeneza jukwaa lako nazungumzia sana sana hapa ni kwamba baada ya kuweza kujifunza, baada ya kuweza kujua kwamba umeanza kuwa ni vizuri, tengeneza kitu cha kuweza kuexpose ile value uliyokuwa nayo. Vile vile tunasema kwamba kwenye majukwaa ya watu wengine uweze kujua ni katika magrupu mbalimbali, uweze kuonekana, uweze kujiexpose kwa value ambayo unayo. Changia mijadala ambayo inaendelea ili watu waweze kufahamu. Ni kitu ambacho ni muhimu sana sana kuweza kukizingatia. Tunasema namba 6, anza kujiingiza kwenye soko lako taratibu. Unajiingizaje kwenye soko? Lengo la kuweza kujiingiza kwenye soko ni kwanza, hauwezi kujiingiza kwenye soko na mikono mitupu. Tafuta kitu chochote kile cha kwanza kuuza. Na unapotaka kuweza kupenetrate kwenye soko, kuna vitu vingi vya kuweza kuzingatia kama una bidhaa, umeona? Kwa sababu na hapa lengo langu kubwa sana sana ambalo nataka niweze kukuelewesha ni kwamba uingie kwenye soko ukiwa na bidhaa. Na penetration kwenye soko unaweza ukawa nayo kwa kuuza kitu au ka provide kitu for free, au ka provide kitu katika price ya chini sana. Yaani katika price ambayo haupati loss wala haupati profit kubwa sana. Umeona? Hiyo ni kwa lengo la kuweza kuingia sokoni na kuweza kuintroduce product ambazo unazo. Inawezekana ikawa ni consultation, mambo ya mambo, uka provide courses mbalimbali ambazo zinatokana na ujuzi uliokuwa nao, au kutengeneza product ambayo ukaintroduce vile vile sokoni. Kwa ukajiintroduce katika soko either kwa price ambayo sio kubwa wala sio ndogo sana, unaona, au kwa watu wengine uka provide kitu ambacho ni for free. Mfano kwa sisi ambao tulianza mambo ya business consultant, nilikuwa natengeneza ebooks and then baada nawaambia watu ambao wameweza kusubscribe katika YouTube channel yangu waweze kutumia screenshot na watumia ebooks. Au kwa wengine naweza sema labda watu walio katika group la Akili ya Ushindi na watumia ebooks. Kwa mtu ananifuata inbox, au mtu anaweza kunitumia email yake, au watu waweze kusubscribe sehemu fulani, nitashare labda PDF fulani. Of course hivyo ndio jinsi ambavyo nilikuwa nafanya. Lengo la kufanya vile ni kuweza kuanza kutengeneza uthabiti, tunasema kwamba uanze kutengeneza perceived value ambao mwisho wa siku unapokuja kusema kwamba nauza kitu fulani, isiwe ni ngumu kwa watu kuweza kurespond kwa haraka kuna kile ambacho unakiuza. Saba na mwisho, wekeza kwenye kujibrand na kujimarket. Hili ni kosa ambalo watu wengi sana huwa wanashindwa kuweza kulielewa au wanashindwa kuweza kulifanyia kazi vizuri zaidi, kwa sababu anashindwa kuelewa nini maana kujibrand na nini maana kuweza kujimarket. Mfanyabiashara ambaye au mfanyabiashara au mtu mwenye ujuzi, naweza kusema mtu mwenye ujuzi kwa lengo la kuweza kujinufaisha mwenyewe atakimbilia kujimarket. Lakini mtu mwenye vision za mbali kwa ujuzi uliokuwa nao atakimbilia kwanza kujibrand kabla ya kuweza kujimarket. Tunasema kwamba lengo la kujimarket, yani mtu ambaye ni ana ujuzi alafu moja kwa moja anaenda sokoni anataka kuweza kuuza ujuzi wake moja kwa moja.
Tunasema kwamba huyu mtu anakuwa na lifespan ndogo sana katika soko ambalo utaliselect, kwa sababu ata create attention ya muda mfupi kwa watu kufanya maamuzi ya kununua kile ambacho unakiuza. Tunasema kwamba marketing attract attention, branding keep an attention, keep attention. Sio mnaelewa, yani kwamba unavyokimbilia kuweza kujimarket una attract attention, lakini branding ina keep ile attention uliokuwa nayo. Inamaanisha nini hapa? Unavyojibrand unatengeneza emotion connection baina yako wewe na wateja ambao umeshaona katika soko ambalo upo. Unavyojimarket una attract attention ya muda mfupi kuweza kuuza kile ulichokuwa nacho. Sasa unapotaka kutengeneza wateja wa kudumu kwenye biashara yako, you have to invest 80% kwenye kujibrand, kwa sababu ndio sehemu ambayo inatengeneza wateja wa kudumu kwenye biashara yako. Lakini kama tu una lengo la kutaka kutafuta tu hela papo uweze kufanya mambo yako binafsi, of course wekeza kwenye kujimarket, kwa sababu mtu atanunua and then ataondoka. Na inawezekana akaenda kwa mtu mwingine. Kwa sababu unapo invest kwenye kujimarket kabla ya kuweza kujibranding, hautengenezi emotion connection namna yote na mteja wako. Hautengenezi emotion connection yoyote ile kwa mteja wako. Hili somo ni refu kidogo, lakini nadhani mpaka hapo utakuwa umeweza kunielewa vizuri zaidi. Sasa tuje kwenye aina nne za ujuzi ambazo mimi naweza nikasuggest kwamba uweze kujifunza, na utakapokuwa na moja kati ya aina hizi nne za ujuzi zinaweza zikabadilisha maisha yako sasa katika upande wa uchumi. Mimi aina kwanza nimesema kuna graphic designing skills, aina pili mambo ya copywriting skills, aina tatu nimesema mambo ya coding skills, aina nne nimesema ni mambo ya digital marketing skills. Sasa mambo ya graphic designing, hawa wenyewe watu wa mambo yao hii skills wanakuwa wanasema ni visual communication kwa ajili ya kuweza kusolve tatizo fulani. Nadhani mambo ya graphic design mnaelewa, mambo ya typographic, mambo ya photographic, iconographic, illustration, hayo yote yana be involved kwenye mambo ya graphic design. Sasa unaweza ukaamua labda mimi ni base katika eneo gani katika mambo ya graphic design. Na ukipata hii skills ndo ina demand kubwa sana kwa sasa hivi. Mimi nikiangalia hii, of course nina one of my friend ambaye nakumbuka it was last month, I mean last month of course kama sijakosea, nilimpa tena zaidi ya 300,000 ya kufanya graphic design tu. Mambo ya logo, mambo ya stickers, unaona, nikamfanyia vile vile connection na moja kati ya kampuni ambayo inahitaji graphic designer. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko kwenye demand, sio wafanya biashara, sio makampuni, sio watu binafsi, wanataka watu ambao wanaweza kufanyia hizi kazi mambo ya kwenye graphic design. Either ni katika mambo ya typographic, kudesign labda ni tangazo fulani, Photographic of course iko kwenye trend. Iconographic ndio kwenye kutengeneza tunasema labda mambo ya logo na vitu vingine, Illustration, Vitu vyote vina be involved kwenye mambo ya graphic design. Na imani kwa mtu ambaye unaelewa huu uwanja utakuwa unanipata vizuri. Kwa jifunze hii skills. Fedha ipo. Tatizo la watu wengi ambao wanafanya graphic designing na hawapati wateja, wengi wao ni wanajimarket. Tutarudi kule kule. Wengi wao wana haraka kutengeneza ya kupata fedha za wateja wao zaidi ya kuweza kujibrand. Yaani mtu akishajua graphic design anataka kuweza kujimarket pale pale aanze kulipa. Hana branding strategies, hana marketing strategies yoyote katika biashara ambayo anaifanya. Lakini mtu kama ni utawekeza kwenye kujifunza namna kuweza, nishakwambia toka mara kwanza kwamba kuna tofauti kati ya kuweza kuwa na ujuzi na kuuza ujuzi uliokuwa nao. Wengi wetu tunakimbilia kuweza kuwa na ujuzi, hatutaki kuweza kuinvest kwenye kujifunza namna kuweza kuuza ujuzi tuliokuwa nao. Kwa hiyo siku unakuwa ni graphic designer ambaye ni wa kawaida tu. Unakuwa ni normal, yani unakuwa katika normal standard kwamba wewe ni graphic designer tu kama wengine. Lakini hauna brand ambayo inakusimamisha wewe kama as a graphic designer katika soko ambalo umeweza kuliselect. Skills ya pili nasema kwamba ni mambo ya copywriting skills. Copywriting skills ni tunasema kwamba ni ujuzi ambao una involve kuandika, inawezekana ikawa ni tangazo fulani au ujumbe ambao umelenga kuuza bidhaa au huduma fulani. Copywriting skills is everything. Yaani copywriting skills ni kila kitu. Unasema kwamba unaweza kuwa na elimu ya kuweza kuuza. Yaani kuwa na elimu ya kuuza, unasema kwamba sales and marketing, labda mfano ni sales and marketing expert. Hauwezi uka escape kuweza kuwa na copywriting skills. Copywriting skills mfano kama ni una Facebook, una Instagram, una blog, una website. Unapotaka kuweza kuandika tangazo ambalo litakusaidia kuweza kuuza huduma yako au bidhaa yako, hiyo tunasema ni mambo yote ya copywriting skills. Unapokuwa na YouTube channel, unataka kuweza kuweka video ziweze kuperform vizuri, Sasa kwenye upande wa kuweza kuweka title ya video yako ni mambo ya copywriting skills. Kwenye Instagram unapotaka kuweza kuandika caption ni mambo ya copywriting skills. Caption labda kwa lengo la kuweza kuuza. That is copywriting skills. Unapokuja kwenye Facebook unapotaka kuweza kuandika labda mfano labda ni caption kwa lengo la kuweza kuuza bidhaa yako, that is copywriting skills. Unapoenda kwenye website yako unataka kuweza kuandika content ambazo zitapashu watu kuweza kununua service fulani au product fulani, that is copywriting skills. Kwenye blog the same applies. Hivyo hivyo. Unajua mimi kipindi cha nyuma nilikuwa na blog, nilikuwa na application. Lakini zilikuwa zina contribute kwa kiwango kidogo sana kuweza kuniingizia fedha. Na ndio maana nilizifunga zote, nilifunga website nikafunga na blog, na of course nilifunga alikuwa ni application yangu, nikaacha, nikaifunga, nikafunga nilikuwa na blog, nikazifunga zote. Nilikuwa na blog kama mbili ya Lazaro Samwel pamoja na Akili ya Ushindi. Zote nilizifunga ili kuweza kujifunza zaidi. Na nilichogundua ni kwamba tupo wengi sana hapa, tuna blog, tuna website, lakini hazitunufaishi kwa namna yote wala hazituingizii kwa namna yote kwa sababu we don't have these copywriting skills. Wengi tunaandika tu, wengi tunapost tu, tuna share link tu, lakini we don't have these skills. Mambo ya copywriting skills hatuna kabisa. Kwa hiyo it doesn't matter kama nifanye biashara, hiki sio option, ni must. Ni lazima uweze kujifunza mambo ya copywriting skills endapo unataka kuweza kuuza bidhaa zako kwa urahisi au unataka kuweza kufanya performance nzuri katika competitive market ambayo upo. Ile ni somo ambalo lingine ni tofauti kabisa. Coding skills of course, wale ambao wenyewe huwa wanasema ni computer language ambayo inazungumzia mambo ya kuweza kutengeneza, mfano labda utengenezaji wa application, unaona computer language ambayo ina base sana sana kwenye kuzungumza mambo ya utengenezaji wa application, mambo ya website au software mbalimbali, unaona. Kwa hii mambo ya coding skills ina involve katika mambo wale watu ambao labda unatengeneza website, unatengeneza yale mambo ya una develop apps, una involve mambo ya kutengeneza software mbalimbali, so, browsers na vitu vingine. Haya ni mambo ya coding skills. Na hii ni moja kati ya skills ambayo ndio ina hela kubwa kupita maelezo. Ina hela kubwa kupita maelezo. Yaani ukijua hivi vitu vya utengenezaji wa website na vitu vingine vingi ambavyo vina mambo ya code, hapa kuna hela kubwa sana. Sasa the same applies vile vile, kuna watu ambao wana skills hizi, lakini kwa sababu hawana copywriting skills bado hii inakuwa ni shida. Yaani copywriting skills hauwezi kuikwepa. If you're graphic designer, if you're coding, una coding skills, ili uweze kufanikiwa, the same applies kwamba licha ya kuweza kujibrand na kuweza kujimarket, copywriting ni vizuri kwa sababu unavyo present ule ujuzi uliokuwa nao inaweza ikamshawishi mtu either kuweza kuona kwamba wewe una umuhimu kwa kitu ambacho unakifanya au sio muhimu kwa kitu ambacho unakifanya. Sasa kama una copywriting skills lazima utafeli. Kwa coding skills ni ujuzi mwingine ambao endapo utakuwa nao ukajibrand vizuri, ukajimarket vizuri, ukawa na copywriting skills vizuri, of course lazima utaweza kutoka. Namba 4 ni digital marketing skills. This is everything. This is everything. Hii mimi mwenyewe naweza nikawa ni moja kati ya shuhuda mkubwa sana sababu ndo uwanja wangu huu. Huu ndo uwanja wangu ambao nimeamua kuweza kuchagua. Mambo ya copywriting skills na digital marketing skills ndio moja kati ya, naweza kusema kati ya ujuzi ambao nimebase kuweza kufanyia kazi au kuweza kusaidia client wangu, lakini vile vile ndio vitu ambavyo nimetumia muda mwingi kuweza kujifunza. Sasa digital marketing tunasema kwamba ni component ya marketing ambayo ina involve kuweza kuutilize internet au nasema kwamba online digital technologies kuweza kupromote bidhaa au huduma ulizokuwa nazo. Umeona? Sasa digital marketing ni uwanja ambaye ni mpana sana, ni uwanja ambaye ni mpana sana. Kwa sababu ndani yake kwenye digital marketing kuna types mbalimbali. Wengine watakwambia kuna types labda 9, wengine 7, wengine 10. Lakini kuna baadhi ya types za digital marketing ambazo katika ndani ya digital marketing unaweza ukaibua skills moja hapo ambayo itakusaidia. Digital marketing skills ni tumechukua katika uwanja mpana sana. Kwa sababu tu digital marketing kuna types mbalimbali kama ninavyokuambia. Mfano, kuna search engine marketing, hiyo ni types ya digital marketing ambayo pia vile vile unaweza ukaitumia kama ni skills ndani yake. Yaani unaweza ukaichukua hii kasema nataka ni base kwenye mambo ya search engine marketing, ikawa ni skills yako kabisa katika lile eneo. Lakini vile vile kwa digital marketing kuna type nyingine ambayo nasema ni search engine optimization. Kuna mambo ya email marketing, Kuna mambo ya content marketing, Kuna mambo ya affiliate marketing, kuna mambo ya instant message marketing. Hizi zote ni types za digital marketing ambayo ndani yake unaweza kusema labda mimi nataka niweze kubase kwenye social media marketing, kwa sababu hiyo ni aina nyingine vile vile ya digital marketing. Sasa ukiangalia katika kila sehemu ni topic nyingine kabisa tofauti, lakini hivi ni vitu ambavyo unaweza kusema nataka niweze kubase katika eneo fulani katika digital marketing. Kwa mfano mimi mambo ya search engine marketing ambayo tuna involve mambo ya organic traffic pamoja na paid traffic, of course ni vitu ambavyo vile vile nimejifunza. Tukija kwenye mambo ya search engine optimization kwa wale wenye website au kwa wale wenye blog kwa ajili ya kuweza kube ranked kwenye search engine kama Google au Bing, of course ni vitu ambavyo vile vile nimejifunza kwa sababu nilikuwa natumia YouTube channel na vile vile nilikuwa na website, vile vile nilikuwa na blog vile vile. Tukija kwenye mambo ya social media marketing, tunakuja huko huko kwenye mambo ya namna kutumia WhatsApp, Facebook, Instagram kibiashara, LinkedIn, Twitter kibiashara. Hayo ni mambo ya social media marketing. Mambo ya email marketing, of course, na imani tunaelewa kutumia email kibiashara zaidi. Kuna namna ya kuweza kutumia email kibiashara, sio tu kutuma tu jumbe kwa watu. Kuna mambo ya affiliate marketing ambayo inahusiana na kuweza unaweza kutumia, unaweza ukajisajili katika labda ni mtandao fulani kwa lengo la kuweza kuwasaidia kwenye kuuza bidhaa zao. Kuna watu ambao wana programs za mfano kama Alibaba, Amazon wana huo mfumo vile vile kwamba unaweza ukajisajili kama affiliate marketer ukasaidia kwenye kuuza bidhaa katika mtandao wao, kuna commission ambayo utakuwa unaipata. Lakini kwa Tanzania vile vile tuna platform inaitwa Get Value. Get Value ambayo inauza vitabu lakini vile vile inauza ujuzi wa walimu katika ile platforms. Ukienda kwenye, nataka niweze kuonyesha sample hapa. Kuonyesha sample. Ni vizuri tukaweza kusapotiana katika hizi. Mfano huyu wa Get Value ni muhimu tukaweza kuelewa platform yake kwa sababu vile vile ana involve hii ya affiliate market kwamba sio lazima uweze kuwa ni kwa sasa hivi of course anasaidia waandishi wa vitabu kuweza kuuza vitabu vyao, lakini hata kwa mtu ambaye hauuzi vitabu, kwa mtu ambaye hauna vitabu, si unaweza kutumia platform hii kuweza kujiingizia kipato, kwa sababu unaweza ukajisajili kama mtu ambaye utakuwa unapromote vitabu vya watu wengine na watu wakinunua unapata percentage kwa watu wengine kuweza kununua kile kitabu ambacho wewe umeweza kukipromote. Yaani kuweza kuangalia hapa ni simu gani, niangalie hapa. Niangalie hii. Okay. Of course kama utakuwa unaniona hapa vizuri, ngoja nishare tena upya maana mtandao huna. Mtandao unasumbua kidogo. Okay. Sasa hichi ambacho naweza kuelezea, nasema huu ni mtandao unaitwa Get Value ambao umekusanya waandishi mbalimbali wa Tanzania kuweza kuuza vitabu vyao, lakini hujasahau na watu wengine ambao sio waandishi. Of course unaweza kutumia platform hii kupromote vitabu vya waandishi ambao utakuwa unawapenda, na mwisho wa siku ukanufaika na kiwango fulani cha pesa kutokana na kuweza kupromote kazi ya waandishi wengine. Yaani unaweza kutumia platform vizuri na ukaingiza hela yako nzuri sana. Sio lazima uweze kuwa ni mwandishi uingize hela kwenye platform. Hata kama sio mwandishi unaweza ukaingia ukajisajili, ukapromote kazi za waandishi ambao kwenye hiyo platforms, lakini ile fedha ambayo itakuwa inaingia na unapata commission yao kidogo ya kuweza kusupport kazi za hawa waandishi hapa. Kompyuta yangu iko slow kidogo hapa sasa, nifungua folder nyingi, lakini hopefully tutaenda vizuri. Ngoja tuangalie hapa Get Value. Get Value. Get Value hii hapa. Tutabonyeza hapo. Bonyeza hapo itakuja. Mtandao uko slow lakini tuvumiliane kidogo.
Nikiingia kwenye platform kama hivi hapo unavyoona mbele ni kitabu changu. Kwa hiyo unaweza ukajiregister kwenye hii Get Value, unaweza ukajiregister hata kama sio mwandishi wa vitabu, ukajiregister kwa ajili ya kuweza kupromote labda kitabu cha Lazaro Samwel. Katika hii hapa labda mfano kwenye hii amount ambayo mtu anaweza atailipa kwenye Get Value, na unakuwa na percentage yako, lakini kumbuka hujaandika kitabu. Haujaandika kitabu. Tofauti na mimi hapa nikilala mfano mimi mwenyewe tu hapa nikiuza kitabu changu 10,000 inakuja kwangu moja kwa moja. Lakini just try to imagine wewe ukaenda, sio mwandishi wa kitabu, haumiliki mfumo, hauchajiwi hela yoyote, lakini ukaenda labda hapo ukachukua link ya hii kitabu baada ya kuweza kujiregister hapa, ukachukua link ya hii kitabu, unaona hapa anakuambia labda account type. Unaweza ukaselect hapa account vendor ni supplier ambaye ni mimi hapa, lakini vile vile unaona kuna affiliate inside, outside, kuna affiliate contributor. Affiliate hao wote ni, unaona affiliate inside, kuna outside na contributor. Hizo tunaweza kujisajili hapa ndani. Ukishajisajili naona kwa ni affiliate, una promote vitabu. Kama ni Lazaro Samwel hapa kitabu chake hajawahi kupata shilingi 10, lakini unapenda kazi zake, una promote kitabu chake, at the end of the day percentage ambayo inaingia unaona pata ya kwako. Unaona hapa. Unaona hapa. Ha? Millions of, hapa kuna vitabu vingi sana, vingi, vingi sana ambavyo unaweza kuvipromote. Unaona hapa vitabu vingi vingi sana. Shuka hapa chini utaona waandishi wengi, vitabu vingi. Because just the matter of you kuweza kwenda kufanya selection kwamba nataka niweze kupromote kitabu fulani, percentage ambayo inaingia unakatwa na unatumia moja kwa moja. Na uzuri wa hii platform kwamba haichelewishi kwenye upataji wa hela yako. Moja kwa moja lako unaipata. Vitabu thousands of books of course. Sasa hivi tutakuwa tunafikia vitabu zaidi ya 1000. Waandishi wengi kutoka Tanzania. Kwa hiyo katafuta mwandishi ambaye unampenda, select kitabu chake, promote katika platform zako ambazo nazo, kama ni Facebook, kama ni WhatsApp, share. Watu wakinunua pale unapata hela yako vile vile. Sio ukasema kwamba hakuna ajira wakati kuna hizi platform ambazo zinaweza kukusaidia uka make sales, ukafanya mauzo ya bidhaa zako, lakini pia ukajiingizia kipato chako vizuri tu. Unaona eh? So I want you to work out. Nenda kwenye huu mtandao wa Get Value, ingia kwenye simu kwenye Google, nenda Get Value, au unaweza ukani consult and then nika connect na owner wa huu mtandao akakuelekeza namna kuweza kujiregister vizuri, na wewe ukachana mambo kusema kwamba mimi nataka niweze kuanzisha biashara lakini sina kipato. No. Unaweza kutumia platform hii ukatengeneza kipato chako kizuri sana, ukaanzisha biashara zako zingine ambazo unazo. So you have to wake up. Sio lazima uweze kuwa na bidhaa ndio uanzishe biashara. Bidhaa tayari ziko kwenye huu mtandao. Nenda jisajili, promote, pate lako, fanya shughuli zako zingine ambazo unazo. Kwa mimi naomba nishie hapa, naomba nishie hapa, naomba nishie hapa. Ni imani watu ambacho tulikuwa tumejifunza, na ningependa kuweza kuona comment kwamba umejifunza nini katika siku ya leo and unaona kitu gani ambacho unaweza kwenda ukifanyia kazi kwa sasa hivi zaidi. Karibu pia kwenye mafunzo yetu ambayo tunaendesha kwa lengo la kuweza kusaidia wafanyabiashara wenye changamoto ya kuweza kupata masoko ya bidhaa zao. Unaweza ukasaidiwa pia kuweza kupata masoko, kuongeza mauzo na ukaelewa namna ya kuweza kutumia mitandao ya kijamii vizuri, hasa katika biashara ambayo unaifanya.